Dar es Salaam, hata mikoani, katika shule yetu ya Demo. Shule yetu ni nzuri, ina mazingira mazuri na walimu wazuri, lakini pia ada zetu ni nafuu sana. Mawasiliano yetu kwa namba za simu ni 0713 33 30 07.
Mwaka 1988, wakati Mwalimu Nyerere anaongea na wazee wa Tabora, wakati huo tayari ameshaachia urais wa nchi na amebaki kuwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Aliongea mambo mengi sana na hotuba yake ilikuwa iligusa hisia za wazee wengi sana. Hata ukisoma au ukiisikiliza, kwa wachache ambao wanapata fursa ya kuisikiliza, kwa wazee wengi kwa umri wao inawezekana wasikiliza hotuba ile au inawezekana kuisoma hotuba ambayo kama tukiitumia sawasawa, hakuna kitu kitashindikana sisi kupiga hatua kubwa kuelekea kwenye maendeleo. Nacho si kingine ni sisi Watanzania kuwa na moyo wa kujitolea. Mwalimu Nyerere alisema kwa uwazi, alisema hakuna siku itatokea, iwe kwa nchi yetu au nchi za jirani au duniani kote. Mathalan, akatolea mfano, hakuna siku itatokea mtumishi wa umma atapewa kila kitu, ataridhishwa kila kitu na serikali yake ili kusudi aweze kuwatumikia Watanzania. Hakuna hiyo siku itatokea. Hakuna siku mtumishi wa umma atapewa mshahara mkubwa wa kukidhi mahitaji yake yote, atapewa maposho makubwa kukidhi mahitaji yake yote, atapewa gari nzuri ya kutembelea kukidhi mahitaji yake, atapewa kila kitu mpaka roho yake ifurahi. Sasa wanasema sasa niko tayari kwenda kuwatumikia Watanzania. Hakuna siku itawahi kutokea. Lazima akasema, lazima sisi watumishi wa umma tuwe na moyo wa kiasi, tuwe na moyo wa kujitolea kwa ajili ya maendeleo ya hawa Tanzania ambao sisi kimsingi tumepewa hayo mamlaka ya kutoa msaada kwao kwa ajili ya kurahisisha maendeleo. Akasisitiza moyo wa kujitolea. Hakuishia tu kwa watumishi wa umma, akasema hata kwa wakulima, hakuna siku mkulima atapewa pembejeo zote za kilimo, atapewa matrekta anayoitaka, atapewa mbolea anayoitaka, atapewa kila kitu, ndio aseme sasa hapa nipo tayari kwenda kuzalisha. Hakuna hiyo siku itatokea. Lazima kila mmoja kwa nafasi yake, kwa kile kilichoko aende akakifanyie kazi sawasawa, wakati anasubiri kikubwa kinachokuja baadaye, lakini lazima tuanze kufanya kazi kwa hichi kidogo ambacho tunapata. Tumeelewana ndugu zangu? Tunapoenda kuadhimisha miaka hii 62 ya uhuru wa Tanzania bara, ni lazima kila mmoja wetu humu ndani awe na spirit, awe na moyo wa kujitolea kwa kiasi ambacho anakipata, aende akakifanyia matokeo kwenye eneo lake, kama ni mtumishi wa umma, kama ni mkulima, kama ni mfanyabiashara, kama ni mfugaji. Huwezi kusema kwamba siwezi kufuga kwa sababu sijawekewa josho, siwezi kufuga kwa sababu sijachimbua kisima.
Dokin Organic Farming Company Limited, kampuni pekee iliyodhamiria kukupa chakula bora sahihi. Tumekuletea bidhaa mpya nzuri ya Murwa. Haya ni majani ya chai ambayo yanafanya kazi kubwa mwilini, detoxification, uondoaji wa sumu taka mwilini, bad cholesterol, kitambi ambacho hakina sababu, obesity. Wenzangu na mimi ambao eneo la ndoa limekuwa changa baridi, mishipa haifunction, damu haipiti vizuri, mishipa ya capillary ya vena na artery imelose, imelala. Ukinywa hii chai ya Murwa, mishipa yote inakuwa imara. Sio pengine Dokin Organic Farming kwa Murwa, majani ya chai mazuri sana, unaweza kunywa bila kuweka sukari, bila kuweka asali. Sio mahali pengine, ni 0768887124, 0764927698. Njoo Dokin Organic.